Shimika ukweni.
Unaona amebeba.
Mama yangu apiga goti, shikamoo baba, mbele. Asante sana mama. Na noa nyaza ambaye baba mchele ndo huu. Mwanao atakubali kulipa usiku. Sasa una kitu. Sema sizo. Sizo majani hayo fala wewe.
Bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni mfululizo wa exclusive ambazo Nyundo TV tumekuwa tukizifanya kila kukicha kuzungumza na watu ambao kwa hakika ungetamani kuwatazama ama kuyasikiliza ama kujua mengi kuhusiana na maisha yao ya kila siku. Miongoni mwa watu ambao kwa hakika wameteka mitandao maeneo ya kusini kusini kule, maeneo ya Lindi, Mtwara, Masasi, Msumbiji, ni ndugu yangu hapa anaitwa Kaweje wa Pachani. Imekuwa ni furaha Nyundo TV kuweza kukutana naye mara baada ya kuweza kutafutana kwa kitambo kirefu sana. Hatimaye tumeweza kukutana naye na tunazungumza naye mengi ambayo ungetamani uyafahamu kuhusu Kaweje wa Pachani na kwenda kuyafahamu, lakini kubwa zaidi, Kaweje wa Pachani ni nani? Wengi mmekuwa mnamuona tu kwenye mitandao, lakini hamfahamu kwamba yale ambayo anayafanya maana yake nini, ama kwa nini ameamua kuzungumza yale ambayo alikuwa anayazungumza kila kukicha. Mzee, inakuwaje?
Pale mambo vipi?
Mambo yanaenda?
Kama kawa.
Uko fresh?
Fresh.
Lini umetoka kusini kuja Dar?
Nilikuja Jumatano.
Jumatano.
Nilikuja,
Safari kubwa ilikuwa unakuja kufanya nini hasa?
nimekuja kuonana na Mama Samia Suluhu Hassan.
Mama Samia Suluhu Hassan.
Mama Samia Suluhu, Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama anaweza mambo mengi sana, anaweza. 2025 tunaenda ndugu zangu wa Tanzania, 2025 tunaamuka na mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunaamuka na Oktoba ndio 22 25 tunaamuka na mama na uchaguzi 25 kifika, ndugu zangu, kama una nyumbani kwako na kichinjio, twende ukamchague Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama anaweza mambo mengi sana.
Sawa. Sawa, sawa Kaweje. Kaweje ndugu yangu unazungumza sana. Leo tukatuongee taratibu, tuongee kwa nukta, kila mtu apate kukusikiliza na ili aweze kukuelewa. Watu wanajiuliza maswali mengi sana. Huyu Kaweje huyu ni mtu mzima ama ni mtoto? Nimeona hayo maswali kwenye comment watu wanauliza. Tuwajibu sasa, wewe ni mtu mzima au sio mtu mzima?
Mtu mzima.
Ni mtu mzima. Tumeoa?
Nimeoa.
Umeoa?
Ndio.
Kaweje una mke?
Na mke anaitwa Zaila. Zaila nikimwambia kila kitu mke wangu, pika wali na samaki nguru anapika. Nikimwambia mke wangu nipikie samaki anapika. Nikimwambia leo sikitaki kitu fulani anapika. Anaambia mama, mimi mume wangu siwezi kumpelekesha, naogopa kuachika kumwaga ndoa.
Huyu Zaina ulimuoa kwa mali ya shilingi ngapi?
500,000.
500,000.
Nilimwambia mama yake, mimi mama saizi hela sina, barua nitatoa 60,000, wazazi wake wakakubali 60,000.
Barua umetoa 60,000. Mbona hela nyingi sana?
Wazazi wake aliniambia barua 60,000. Kama una 60,000 mwanangu aondoke naye. Zaila, cha kwanza Zaila alilia nyumbani kwa mama yake, akamwambia punguza mahari mama, naondoke na Kaweje wa Pachani.
Huyu.
Namuelewa Kaweje wa Pachani, watu wanamuona mitandaoni sana, watu wanamfuatilia sana, na nitaka Kaweje wa Pachani mama, nampenda sana Kaweje. Nikamwambia Zaila tutafunga ndoa. Ndoa ikifungwa tutawapa watu kadi, wadau, ndugu zangu wa Mtwara, wana nyumba, tutawapa kadi wote.
Kifupi Zaila umempata kutokana na umaarufu wako.
Maarufu wangu mitandaoni sana, watu wanijua sana mitandaoni. Kaweje wa Pachani ndo nani? Jana mpilani jana kwenda kwa Mkapa Lupaso jana, nikakutana na Mehdi Ali msemaji wa Simba Sport Club.
Umekutana nani?
Mehdi Ali, Mehdi Ali, msemaji wa Simba.
Nani? Nani?
Mehdi Ali, msemaji wa Simba Sport Club.
Mehmed Ali.
Nikamwambia mimi Simba nguvu moja, naipenda Simba sana, na mke wangu Simba damu, Zaila.
Zaila kabila gani?
Sijajua yule, sijui Makua, sijui Maole, sijajua.
Sasa unamwaje mtu afujue kabila lake?
Yeye aliniambia mimi bwana wangu Makua, akasema kama wewe Makua tutafunga ndoa. Zaila akamwambia mama yake, mama nampenda Kaweje, mtu yeyote akileta barua hiyo barua naichoma moto.
Kwa hiyo mbali na Kaweje alishawahi kuletewa barua zingine akazikataa.
Ilileta barua akalikataa, akasema mama siitaki barua, naitaka barua ya Kaweje. Mtu mwingine akileta barua naitia moto.
Barua nani mwingine alipeleka barua kwa Zaila?
Kwa Zaila kuna mkaka mmoja alileta bodaboda akamwambia wewe sikujui, mimi namjua Kaweje wa mitandaoni, anaongea na Mama Samia kila siku. Nikamwambia Zaila wakatae mabwana wote. Kila siku Zaila kwa mama yake mzazi Zaila kila siku alali. Naambia mama nampenda Kaweje, kama Kaweje anitaki kufunga ndoa nichukue maamuzi. Akamwambia mama usijinyonge, najua Kaweje wewe anakupenda mwanangu Zaila.
Zaila unakaa naye wapi? Kaweje una nyumba ama unakaa ukweni?
Nakaa ukweni nakula dawa. Ukisikia mahali ya kukaa maana
Tuende taratibu. Wewe unakaa ukweni?
Nakaa ukweni nakula dawa.
Umemoa mtu alafu unakaa naye ukweni?
Ukweni kwa mama mkwe wangu. Mama yangu akasema baba mkwe Kaweje wa Pachani, baba mitandaoni kana mwanangu ule dawa.
Dawa ni nini hiyo?
Ukimwona baada ya dawa ya kilingeni, maana yake alifanya ameshakuoa tayari.
Yaani vile ukioa, alafu mimi nimekuja kwenu kuoa, sawa?
Unakaa pale ukweni.
Alafu najua yule mama mkwe anatamani mimi nihame sasa nije nikae hapo kwenu. Kwa hiyo mimi ndo naitwa sasa niko kilingeni nakula dawa kwa wako, ndo alichomaanisha yeye.
Bwana, kwa wewe ambaye unatazama hii interview, yule wa kulia ni anaitwa Meneja Tunda, ndiye meneja wa Kaweje wa Pachani. Wamefunga safari kutoka kusini kule mpaka Dar. Umeona kama ameingilia interview lakini nilikuwa sijawapa utambulisho wake. Kifupi ndiye meneja wa Tunda. Meneja natamani amini kwamba meneja wa Kaweje. Meneja natamani kitu kimoja nifahamu. Kaweje maarufu kule kwenye vijiji gani? Watu sehemu gani na sehemu gani ambapo Kaweje anajulikana sana?
Sasa nikimzungumzia Kaweje umaarufu wake, sasa hivi nafikiri nimeshama kwenye vijiji au tushama kwenye vijiji. Niseme Mtwara zima, umeniuliza kule, ina maana nilipotokea. Mtwara mzima Kaweje namtambua. Yes, hususani kwenye jimbo ambalo ametokea yeye ni Nanyumbu, sawa eh? Lakini Nanyumbu pia tukitoa Nanyumbu kuna Pachani ndo alipozaliwa huyu dogo. Kwa lazima niseme umaarufu zaidi sana lazima uzidi pale nyumbani Pachani, sawa? Lakini vile na makao makuu ya wilaya pale Mangaka, sawa? Lakini na Nanyumbu zima yote Kaweje anatambulika sana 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 sana. Yes.
Natamani nifahamu walau kwa uchache kipi ambacho kilikusukuma mpaka ukasema na kwenda kumsimamia Kaweje.
Naweza nikasema kwamba sisi ni binadamu bana. Binadamu siku zote tunapokutana, ukikutana tu na mtu ambaye anakupenda, unajua tu huyu mshikaji huyu ni blood, huyu ni damu yangu, sawa? Hata mwanamke anavyomfuata ile kwamba huyu mwanamke kama nahisi naye nataka ni, ukishakutana naye tu utajua mimi nikiingia pale hawezi kuchomoa, sawa? Kwa mimi Kaweje naanza kumfuatilia ABC. Yuko mshikaji tu ambaye anakuja, Kaweje ambaye unamjua leo hivi sasa hivi hakuwa hivi mshikaji, sawa? Huyu alikuwa Kaweje fulani hivi ambao watu wengi wanapenda kumuelezea kwamba au jamaa alikuwa hivi, alikuwa anakota makopo tu, huyu chizi. Hapana. Sawa? Lakini ni kweli alikuwa hivyo, alikuwa anakuja tu Mangaka. Yeye na anapoishi yeye Michiga hapa Chani, sawa? Na ninapoishi mimi hatua kidogo ukipanda daladala ni kama shilingi 2000 hivi wastani, sawa? Lakini ndugu yangu alikuwa anaweza kuhudhuria kila leo, kila siku za Mungu zinapokucha. Akiamka tu. Kitu cha kwanza anapanda gari anaenda stendi. Sasa kwa sababu ni mtu wa vibe, alikuwa hata kwenye magari wanamchukua bure. Morning Nice ukisimama leo hapa au gari yoyote ambayo anatoka Dar es Salaam anaenda mikoani, una roba kubwa la debe 8 hivi. Hawawezi kusimama akakubeba. Lakini huyu mwamba alikuwa akisimama na chupa zake yuko hapo. Gari inapaki mkono, yaani inapigwa mkono na anasimama, wanamchukua kija mara anapiga story na abiria, ni kuta abiria mtu anasinzia, mara ameamka tu ndani yuko Kaweje. Wanacheka mpaka safari yake wanapoishia na wao wanaendelea. Kwa hiyo kama mtu wa kubebwa anarudishwa, mtu wa kubebwa. Baadaye mimi nilivyoona huyu dogo huyu yukoje? Mimi ikawa namfuatilia sasa. Kama mfuatilia mimi rafiki na huyu jamaa. Sasa ikawa akija na yeye naye ananielewa mimi. Kwa sababu na mimi huyu ni mtu wa kuingia sana mifuko ya watu. Mimi nikawa mkono wangu sio mfupi. Akinikuta bwana meneja bwana Tunda bwana, maana mimi ni meneja kabla ya yeye. Kuna mtu anaitwa Uzuri, sawa? Uzuri ni mwigizaji sasa hivi yuko pale Dar es Salaam anafanya kazi zake na watu vikundi mbalimbali. Sawa? Lakini nina kundi la mziki Shizo Gang, sawa? Limesimamia mimi na mpaka sasa hivi liko mikononi kwangu. Kwa hiyo dogo wakati anakutana na mimi bado mimi niko meneja. Sawa? Meneja Tunda, meneja Tunda kwamba hivyo ndugu yangu maisha yanakuwa hivi tunakutana. Bana niachie buku bana sijui mimi naingia mfukoni dogo hivyo. Lakini baadaye nikakuta naanza kupost huko nyuma nilikuwa napost vitu nikasema dogo nikitupia hii clip. Kuna watu ambao walianza kumtupia kwa mwanzo afu ni clip ambazo hazikuwa na maadili kiukweli. Clip ilikuwa za matusi sana. Lakini huyu ni mtu ambaye anaishi kutokana na hapa alipokwenda, watu ambao waliwakuta wanaishije na yeye anaishi hivyo. Alipokutana na mimi Kaweje watu wanashangaa amechange step. Huwezi kukuta clip Kaweje anatukana. Ndio, wewe umeona hapa tunaongea mimi na wewe muda wote na sijui dakika ngapi sasa hivi, lakini anaongea unamuuliza ni mwanzo ilikuwa huwezi kumuuliza hicho kitu. Amerukia lile, amerukia hili. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye anataka kumintroduce kama mimi nilivyotokea kwamba fanya tunafanya na inawezekana. Hivyo.
Nitarudi kwako meneja. Kaweje unakaa ukweni, unakula dawa.
Nakaa ukweni na kula dawa. Mke wangu nikamwambia leo siwezi kukuacha. Zaida, najua nakupenda sana. Wewe ndio kipenzi changu, najua nakupenda. Mama yako ananijua nyumbani kwenu. Jana mama yake mzazi akaniambia, mama, nimepokea hii barua na mama naisoma barua hapa hapa nyumbani. Mama Kaweje wa Pachani ameleta barua ya posa. Huyo Zaida akaniambia, mama, bwana wangu Kaweje ameleta barua ya posa. Hii barua tumpe majibu lini?
Tutame posa lini? Yule Zaila alikaa Ijumaa akatoa majibu, akaambia mama, nimemrudishia majibu bwana Kaweje, nampenda sana.
Ile barua uliandikaje?
Ile barua niliandika mimi Kaweje wa Pachani, naandika ombi kwenu, nampenda mwanenu Zaila. Chonde chonde, naombeni, nampenda mwanenu Zaila. Chonde mama yake Zaila, mwanao Zaila nampenda sana. Moyo wangu siwezi kulala, nampenda Zaila. Mama yake Zaila akaniambia, unasema niambie mama chonde ipokee barua yangu isitiwe moto. Yule mama yake akakubali. Baba yake akamwambia mama, nimekubali ndio na Kaweje. Najua nikimwambia Zaila iko kitu kiache na kiache. Nikimwambia usiende kutungu, siwataki mabwana zako wa mitaani. Namwambia no. Ile akachukua simu akauza simu akanunua simu nyingine. Saizi hii ana simu nyingine. Ukifungua simu yake hawakuti namba za wake, anakuta jina langu moja tu, Kaweje wa Pachani basi.
Simu yake na namba moja tu ambayo ni ya kwako.
Namba moja tu. Nikamwambia kama una line tatu, line ya walako hiyo line itoe, line ya walako, vunja line, weka Tigo. Na kuomba Zaila. Zaila akasema mama, hii line leo naivunja na naogopa kumwaga ndoa.
Huyu Zaila ni mwanamke design gani mzuri?
Mtoto nzuri sana. Nampenda sana kipenzi changu Zaila. Ndugu zangu naomba nampenda Zaila. Tarehe 25 nikirudi Dar, kesho kutwa narudi mkoani. Nikirudi mkoani naenda kwao kuenda kutama posa. Nampenda sana Zaila. Tarehe 15 inafungwa ndoa. Ndoa hii baba ya ukumbini. Akaniambia na wataka wapiga picha waje pale. Waje wapiga picha za usiku
Utaalikwa Nyundo TV.
Wewe nitakualika.
Unalika.
Utapiga picha ukumbini, utamchukua mama mkwe wangu, watu watalewa, watu watalewa, watu watakunywa pombe, watu wa kutembea uchi watatembea uchi. Nikamwambia mama mkwe wangu, baba mkwe, naomba siku ya kumfunga ndoa na mwanangu Zaila andaa bia kreti 30.
Kreti 30.
Na hapa Dar mkoani hapa Dar es Salaam kuna mama yangu mimi hapa Dar, Mama Samia. Anakaa mkoani, akaniambia mwanangu Kaweje ukioa na kuchangia bia kreti, na kuchangia bia kreti 30.
Mama Samia anakuchangia bia kreti 30.
Huyu mwenyeji wangu yeye ananijua, akasema ukioa na kuchangia bia.
Sio Mama Samia yule rais.
Hapa mama yetu.
Mama yetu tunamtambua anaitwa Mama Samia.
Mama
Lakini kwa jina lingine anaitwa Bi Sofia. Tunaye. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko naye sana karibu na anapenda sana kumfuatilia. Anakuja mpaka mkoani kwa sababu ya huyu, anakuja anamtembelea hivyo, lakini akamwahidi kwamba pale mtakapokuwa tayari ndoa imetaradadi, basi meneja utapokea kreti 30 kutoka kwangu. Watu ili mradi siku ya ndoa ya mwanangu Kaweje wa Pachani, watu waselebuke, watu walewe, watu wafurahi.
Kaweje unakaa ukweni, unalala ukweni.
ndio
Natamani nifahamu yale mahitaji kama mume unatimiza, unatafuta chakula unapeleka pale, mkeo unamnunulia nguo.
Mke wangu hawezi, mke wangu kwanza nampenda sana, nguo nanunulia madukani kila siku, anaenda madukani kila siku. Hakikisha asubuhi anaenda madukani, anaenda madukani asubuhi, anaenda madukani kununua kanga, na machia unga, ana machia mchele, mafuta kila siku. Mke wangu hajawahi kulala na njaa, hajawahi kulala na njaa, anakula nampa kila siku, kila siku napeleka mchele ukweni na bodaboda na unga, kiroba cha unga.
Kiroba cha unga nimeona video yako moja umeshika mchele nusu, unasema wewe unapeleka ukweni. Sasa kiroba cha unga mbona tujaona, kiroba cha mchele mbona tujakiona sisi tumeona unga nusu.
Ule unga nusu mwanamke alikataa, akasema Ule mchele nusu akakataa.
Ilikuwa mchele nusu ule ilikuwa.
Lakini labda kitu kimoja, Nyundo TV. Kaweje hapa watu sijui watakufikia, unajichanganya. Sisi tunajua kama wewe mtu ambaye hauli ugali. Siku zote tunaona klipu zake ambazo hali ugali.
Anasemaga mimi sili ugali, siwezi kula ugali, usha kusema hiyo kauli.
Ule mke wangu nikamwambia ule unga ulishe dukani, kamwambie muuza duka akupe mchele kilo 20. Mke wangu akaenda dukani, unga kaulisha, akaenda muuza duka akamwambia mume wangu ameshakutumia meseji, amesema nipe unga, nataka mchele kilo 30.
Unga arudishe.
Akapimwa mchele kilo 30. Baada ya hapa akarudi dukani tena. Baada ya kurudi dukani akaenda kununua samaki wabisha, akaenda nyumbani kwake. Saa 12 nikapigwa simu, bwana wewe chakula tayari nyumbani. Ukweni. Kaingia ukweni saa 12 Zaila akaingia ndani kutoa mkeka, kula chakula, kulala. Saa 11 akasema baba, siku ya ndoa nakupa mwanangu Zaila, najua nakupenda, usingizi leo halali, nampenda sana Zaila.
Kwa nini ule ugali?
Hakuna.
Kwa nini wewe ule ugali?
Mimi sili ugali, mimi makua. Wa Msumbiji. Ukiona makua wali ugali au makua wa Msumbiji. Kwe.
Kwa makua Msumbiji ugali hawali.
Awali ugali.
Unajua kula ugali wewe?
Ugali sili kabisa.
Kuna siku unakula ugali na mbaazi, unakumbuka ile?
Kwa sababu ukiambia hapo kuna siku na aliweka wazi. Ilikuwa tukua siku moja akasema bana mimi ametoka kuongea clip kama mimi sili mbaazi. Alafu siku mimi meneja yake alinitoroka ile siku papa papa. Sababu si unajua mtaani kwa anajua akipita chocho ile akipita chocho anakuta mititi fulani nikitokea hivi nakuta Kaweja akainama. Mwanangu vipi? Mimi baba sasa ikabidi nimnase sasa. Nikamwambia jamani yule mtu huyu hapa leo sana nimembaini hapa. Yuko na mbaazi hizi hapa na zinaonekana vile hata nyinyi watu mtandao.
Bakuli mbili niliziona zile.
Yes.
Uliona? Na siku ya ndoa nikamwambia mke wangu,
Kwa nini ulikula ugali na mbaazi ile siku?
Na wakati wewe
nilikataa kata kata, nikamwambia mke wangu siku ya ndoa unataka
lakini kuna clip aliongea aseme baada ya kugundulika alikula mbaazi na watu wakamuona. Mwenyewe akatoka bwana, hii ni hali tu ambayo imenipitia leo, nilikuwa na dharura kweli nikuta njaa.
Ilikuwaje hiyo?
Ile dharura, mke wangu akaniambia leo kula mbaazi kidogo, kesho usile tena. Kweli sikula tena.
Kwa ile siku ile ulikula.
Mimi kuna video moja niliona nikasema video moja niichukue nije nimuonyeshe. Uliamaki sana. Mimi wakula ugali?
Kama baba mbele. Asante sana.
Hiyo ni
Watakuwa nani?
Hii hapa.
Shimika ukweni.
Yaani mchele wako nusu unashimika ukweni kweli.
Baba mbele. Asante sana mama. Na Noa Nyaza ambaye baba mchele ndo huu. Mwanao atakubali kulipa usiku.
Bwana.
Mchele nusu.
Mchele nusu unaenda kukubalika kweli?
Ufuatilie sasa mchele nusu sasa shughuli yake ilikozaliwa. Maana alipelekewa mchele nusu, mama mkwe akaulizwa mwanao mchele huu jioni ataeleweka.
Ile ni kweli ulienda kumuuliza vile mama mkwe?
Mama mkwe siwezi kumvunjia heshima, mama mkwe wangu namheshimu. Nikamwambia mwanao yupo, akaniambia mwanangu Zaila fanyaje? Hajarudi dukani. Mimi nikarudi sokoni saa 12 akanipigia simu Zaila, bana leo nyumbani sili. Nataka uwe Bismillah, akamwambia hakuna shida. Bismillah ikampelekea soda akanywa. Yule Zaila akaniambia mama, bwana wangu leo anarudi nyumbani, Bismillah nakula kula, akacha Bismillah na kuku. Saa 12 Zaila akaniambia leo usiondoke kazini. Leo nyumbani kuna kikao cha familia. Kaambia kama unanipenda mimi Zaila, leo nyumbani kwa wazazi wangu kuna kikao cha familia. Kaweje chone na kuomba mama. Leo nyumbani kuna kikao. Aliumia mtaa nzima. Aliweka mabango. Leo na kikao. Kaambia sasa, nikamwambia kama kuna kikao usiku, rafiki zako siwataki kwako. Nataka mama yako tu na dada yako. Yule Zaila wala rafiki zake wote wakawafukuza. Kaambia leo na kikao ya kuongea na mume wangu nyumbani. Msiniharibie ndoa. Na kikao kuongea na mume wangu. Yule Zaila akakubali. Kile kikao kikapigwa usiku saa 12. Saa 2 mimi nikarudi nyumbani. Zaila akasema saa 2 leo jioni mama hapa nyumbani naenda kununua mkeka dukani saa 12 leo na kikao na mume wangu cha ndoa.
Na labda Nyundo TV, mimi nipende kuzungumzia kitu kimoja.
Tunayapanga.
Ni ndugu yangu ambaye naishi nao na anajaribu kuniletea kila baadhi ya shida zake kwamba brother anaongea huyo akiwa na hivyo anavyoongea akiwa na tatizo, brother bwana, mimi na jambo moja mbili mpaka tatu. Hebu kwani tatuletea tunafanyaje? Alafu mimi ni mtu mbele sana kumjali udogo. Sawa? Lakini alivyoniletea, kama mna kumbukumbu, tulikuwa na clip ambazo tunatoka Dodoma. Kama ulifuatilia tangia tunatoka Dodoma. Siku ambayo tunadondoka kwenye wilaya ile pale Mangaka, kuna mwanamke ambaye yupo pale ambaye alifanya mapokezi na kumpokea huyu ndugu yangu akiwa anatoka Dodoma. Mwanamke anaitwa Razia. Lakini wakati najuana naye mimi, huyu akanitambulisha mwanamke ambaye nampenda brother ni huyu Razia. Sawa? Lakini sasa ikaenda ikaenda mpaka mapokezi kutoka Dodoma, tumepokelewa na yeye, lakini baadaye ikawa sielewi. Kadri ninapojaribu kumuuliza ndugu yangu bwana mbona Zaila? Sawa? Mbona Zaila tena Zali nani Zaila tena? Alafu huyu Razia imekuwaje? Bado mimi mpaka leo sijapata nini majibu. Sasa leo Nyundo TV leo kama mmetukuta, nilikuwa natamani sana muwe miongoni mwa watu ambao mtanisaidia kulifikisha ili kwa ndugu yangu. Ilikuwa kuwaje? Manake mwanamke ambaye alinihakikishia sana maana nampenda ni Razia.
Eti ilikuwaje? Kaweje inuka, ilikuwaje? Mbona umechange gia ghafla?
Razia.
Yule mwanamke kwanza nikampoteza, nikamwambia mimi na wewe mawasiliano basi tena.
Dakika zile tu Razia bwana amepotea. Shida ilikuwa nini?
Tatizo ni
Nikamwambia shida wewe una mambo mengi.
Mambo mengi sana.
Ana mambo mengi, nikamwambia mimi na wewe hatujuani tena. Mimi na wewe siji kwako, siji kwako kupiga magoti. Naona nakuja kupiga goti kwako usiku. Navua nguo. Wewe maana akasema no, nikamwambia no. Mama yake nikamwambia mama nikuja kwako kumkataa mwanao Razia simtaki. Mimi mke wangu Laila nikamkataa mbea Zaila nikamkataa, naambia mwanao simtaki leo.
Zaila.
Nikamwambia leo mwanao Zaila mwanao Lazia simtaki. Ana mambo, nikamwambia mwanao Zaila ana mambo mengi sana.
Lakini Nyundo TV. Lakini sasa Nyundo TV.
Nikamkataa.
Yule mtu wakati anaachika, anapotangaza kwamba alikuwa anamuacha, zikaja za chini chini kwamba ameachika, ana ujauzito wa Kaweje, sijajua na sijafuatilia, lakini leo aniambie kwamba ni kweli.
Mwacha mtoto na ujauzito?
Nilimkataa, nikamwambia asiji kwako kuna.
Ulimwacha akiwa na ujauzito?
Nilimkatalia katika, nikamwambia no, siwezi kukanyaga kwenu, kupiga magoti.
Asara ujauzito bado
Swala la ulimwacha akiwa na ujauzito?
Hapana, nilimkatalia. Nikamwambia ujauzito.
Au ulikataa mimba sio yako?
Nikamwambia mimi sio ya kwangu, katafuta mimba mtu mwingine, mimi sikujui, mimi na wala wangu mwingine. Yule binti alilia mbea mama yake, akamwambia sio mama yako, sikutaki. Usinifuatilie. Mimi na mambo yangu kichwani.
Huyu mtu unalala naye kila siku, unaishi naye kila siku, ana ujauzito unakataa?
Niliachana, nikaandika talaka pale pale mezani, nikagonga muhuri, kaambia hii talaka yako sikutaki, mimi utaniharibia na mke wangu. Na pale pale
muulize aliandika talaka ngapi?
Talaka ngapi?
nikampa talaka tatu. Pale pale saa 12 baba ikaja chombo pale pale, chombo pikipiki. Akashuka Zaila, akaniambia mimi hii kama unampenda Lazia uniambie hapa hapa mbele, uniambie mbele ya watu.
Ile talaka uliandikaje?
Niliandika tuachane mimi na wewe posa basi.
Uliandikaje?
Pale pale Lazia, pale pale Laila akafika akaniambia mimi Kaweje wa Pachani ndugu yake Tunda leo mimi kunizalau, unamwona wa thamani Lazia? Kaambia no mama, mimi na
Meneja, kuna comment moja nilikuwa nimeiona kwenye moja ya post ambazo kama ziposti. Watu wanasema kwamba huyu Tunda anamtumia Kaweje ili kupiga pesa. Kuna namna fulani wewe umeseti maisha yako apate kwenda kupitia jina la Kaweje. Yeke sawa hii?
Kupitia hilo nishakutana nazo sana. Yeye atajibu baadaye, sawa? Hata hapana, ngoja nijibu mimi kwa sababu swali mimi ndo limeletwa swali kwangu. Wewe utakuwa na kipande cha kama ni msisitizo, kama ni sawa. Nashukuru sana kwa kuniuliza hili swali, nafikiri litafika kwa wakati kwa walengwa wanaotutazama au wanamtazama na kumfuatilia nani Kaweje. Sawa? Bana, mimi malalamiko mengi sana ambayo yako kwa watu mpaka leo na kesho nikiamka nakutana nayo malalamiko. Alafu malalamiko mara nyingi sana yanatokea kwenye comment za watu, no, lakini tu unapokutana ile na mtu ambaye yuko karibu na wewe kwa huko mtaani. Sasa maskini yeye hawezi kuongea kwa sababu anajua hichi kitu ana sana uhakika nacho kwamba akakileta mtandaoni kwamba iko hivi hivi, haikuwahi kutokea. Lakini mtu nikikutana nao hivi anaweza kuambia da bwana, unajua mtu fulani jana alikuwa anaongea hivi hivi kwamba wewe unapata kipato kupitia, umeona, Kaweje wa Pachani ndio unafanya wewe unaishi. Lakini kuna kitu kimoja mimi nataka niwaambie wao. Kwanza, nashukuru kuna kitu wanakitambua kwamba Kaweje alikuwa nani huko mwanzo. Kaweje alikuwa vipi huko mwanzo. Tunaelewa vizuri. Mimi nafikiri kama Kaweje ingekuwa ni pesa, alikuwa yuko mtaani tu, alikuwa anazagaa, lakini wao mimi nafikiri hakuna mtu ambaye aliwaza kwamba mimi nikimchukua Kaweje naweza nikaishi nikafanya maisha. Lakini mimi nimetaka Kaweje kucheza nao. Mimi nacheza nao Kaweje. Ningekwambia mimi sasa hivi nacheza nao huyu ndugu yangu. Inatokea kama Kaweje unamwambia wewe basi una njaa. Wewe bwana mpe chakula, mpe ugali yule yale. Anakwambia no, mimi sitaki ugali. Kama vipi msaada wako wewe? Mimi unataka nini? Mimi nimekwambia sili ugali, mimi nataka chips yai. Lakini kwa sababu nampenda dogo nimeamua kucheza naye, nachukua pesa yangu. Nilishakwambia na ofisi yangu mimi ambaye amewekea huyo oda ya kula na kula pale. Nina counter mimi ambaye akitaka soda, akitaka mpaka grandmata, akitaka anaingia anachukua kwa wakati. Sawa? Kwamba mimi nikija nitaambia wadogo wako kwa sababu sio naishi na mimi. Ndugu yako alikuja amefanya hivi, mimi ninachukua kiasi naenda narejesha kule, maisha yanaendelea. Hao watu hao hawayaoni kwa sababu muda wa kula huyu sio lazima awapigie watu tangazo kwamba mimi nakula sasa hivi, chakula kimetoka wapi. Ila tu anamuona Kaweje anatembea mtaani. Mtu ili uishi natakiwa ule na ulale. Mimi nimechukua pesa yangu, nimechukua chumba ambacho analala huyu. Huyu alikuwa anasafiri kila leo kutoka Mangaka na kwenda, ni kwamba shilingi ngapi? 2000. Japo alikuwa anapanda gari lakini usumbufu, kuna mambo mengine ajali na nini na nini. Mimi ndo nikafikia stage kutana na huyu nikamwambia twende kwa wazee, mimi wewe ni rafiki zaidi ya rafiki, twende kwa wazee wako mimi wakanitambue. Sawa? Baada hivyo mimi nikaenda kwa wazazi wake tukatambuana. Baada sasa ya watu kujua mimi huyu nimemchukua, ndo sasa zikaanza mbinde mbinde kwamba niko pale. Lakini kumbe hawajui Kaweje anaweza kukuta sehemu akakufurahisha ukacheka nini ukaamua kumpa buku. Mimi siwezi kuingia mfukoni mwake nikamwambia naomba hiyo buku. Anachukua yeye anaishi nao. Na huyu wanaomjua ni mtu wa kukuta chips sehemu. Anakugongea wewe unakula chips mayai mawili. Yeye anakata chips ya 4. Alafu unajiuliza huyu vipi jamaa hela anao anapata wapi? Hivyo atakunywa soda mtungi ule, sawa? Sijui nini, lakini analipa. Akienda sehemu hata anaweza kukuta wali kuku anakula.
Sio nini, lakini unashangaa huyu mtu jamaa mbona design yake anakula ni pesa yake. Kwa hiyo watu wanaongea mimi napata hela kupitia huyu.
Kuna namna yote ambayo wazazi wake na wenyewe wananufaika kupitia unachokipata kutoka Kaweje, wewe unakivusha kwenda kwao.
Mpaka mimi na nilichoaminisha mimi wazazi wake na walichoamini wao kwamba Kaweje mimi nipo nao kama mwanao, lakini tunaoyafanya huenda kawa ikatokea Kaweje akawa mtu wa maana sana, sawa, watu wakazidi kumuelewa. Tunaona kuna watu wengine wametoka tu kwenye maisha ya kawaida, lakini sasa hivi ni mastaa. Lakini tulipofikia sasa hivi hata Kaweje naye anakwenda bado ni star, sawa. Sababu leo sitataja kwa majina, lakini huwezi kufananisha ni mtu fulani ambaye ameanza mziki, nenda kaangalia followers za yeye afu ingia kwa Kaweje. Kaweje ni followers wa kutosha, sawa. Kwa tafsiri yake hata wazee mimi ninavyoongea na kila leo mimi nawapigia, tunaongea wanaongea na mko salama, tunawatakieni heri si wanetu, muishi vizuri si nini. Lakini ninachowahakikishia itakapotokea Kaweje kupata pesa kama hivi tulivyo, basi pesa nyinyi itafika kwenu. Mimi nitambua na nyinyi kama wazazi wa Kaweje wa Pachani mtambua.
Kifupi, Kaweje, wewe ni mzaliwa wa kijiji gani hasa?
Pachani, Michiga.
Pachani, Michiga,
Huyu bwana nilikutana Mangaka.
Mangaka.
Urafiki. Akaniambia wewe nenda unakaa Mangaka, nikamwambia mimi nakaa Michiga Pachani. Huyu bwana akafika kwa mamangu mzazi. Akamwambia mama, nimekuja kwenu nipangae urafiki na mwanao. Akafika kwa mamangu mzazi. Akamwambia wewe kesho usije huku. Kesho mimi asubuhi napanda gari nije kwenu naonane na wazazi wako. Mimi yule rafiki yangu. Huyu jamaa akafika kwa wazazi wangu, akafika kwa mamangu, akamuuliza swali. Huyu jamaa na mama, huyu jamaa, huyu brother, mama yangu mimi mzazi, huyu brother na mama yangu mzazi wanajuana. Unaelewa eh? Mama yangu mzazi wanajuana. Na wengine na wahakikishia huyu jamaa na mama yangu mzazi wanajuana, na mama yangu mzazi wanajuana. Nawahakikishia brother, waambie watu mimi kama Kaweje wa Pachani, je, hao wakuniona zamani na kuja Mangaka wakuniona? Huyu jamaa na mama yangu mzazi wanajuana. Huyu jamaa kwa mama yangu mzazi alikuja na mkataba kutoka kwa mtendaji. Umeelewa brother? Alikuja kwa mama yangu mzazi na mkataba. Huyu jamaa akuja kwa mama yangu, mama yangu mzazi akaenda kwa mtendaji pale Mangaka, akapiga pale Mangaka, akapiga sahi pap. Yule mama yangu akatia muhuri, huyu brother akatia muhuri pap, akaambia baba na kukabidhi mwanangu nenda. Na
Kwa hiyo kifupi, meneja Tunda wewe akunyonyi.
hao watu nawahakikishia brother. Huyu brother akaenda kwa mtendaji akachukua karatasi akagonga muhuri, yule mama yangu na yule mama yangu na babangu akatia muhuri pap, akaambia mama, mwanao namtaka urafiki.
Zile pesa ambazo mnafanyaga kwenye matangazo duka la nguo, meneja Tunda akipokea na wewe anakupaga.
Hao watu nawahakikishia brother. Waambie watu, nawahakikishia watu, waambie waache maneno, sisi tunatafuta pesa bado. Umeelewa? Wahakikishie watu sisi tunatafuta pesa bado. Watu wataongea sana, wahakikishie. Mwambie ndugu yangu Kaweje wa Pachani amesema bado tunatafuta pesa.
Meneja, kuna kitu ambacho cha kumalizia unacho labda sijakuuliza?
Mimi nafikiri kwamba kwa kumalizia au mwishoni niseme kwamba huyu ni mtu mimi ndo ambaye namtuliza kwamba niko naye. Hata leo ulivyofika ulivyopanga kukutana na mimi ulinipigia nafikiri. Ulinipigia jana bwana na jambo moja mpaka mbili mpaka tatu, basi tuone kesho inakuaje. Mimi nikakwambia kesho nitakuwa niko free. Alafu nikakwambia nilikuwa na safari ya kuelekea sehemu fulani, kuna mtu anataka nikaonana naye. Lakini ukaniambia nakuomba, nika kwamba sawa utanikuta, lakini kaa kwa niaba yako. Sasa umemuona huyu, wewe ili umpate huyu ulipitia kwangu mimi. Ukiamini kabisa yule mtu mimi nikimtafuta hivi hivi siwezi kuonana naye, mimi nisingemjua bila. Kwa hiyo hata wao nataka niwahakikishie Kaweje hapo walipomuona leo alipofikia ni kwa sababu kuna mtu yupo nyuma yake. Sijui umenielewa vizuri. Hapo alipofikia hapo ndio maana unakuta hata kwenye comment zangu ukiingia, mwanangu huyu asingefika, asingepajua, tungekuwa tunamjua tu Mangaka, Michiga, Dodoma. Tu Dar es Salaam mnaenda mnaenjoy, sijui mnaenda Zanzibar, sijui mnaenda wapi. Haikuwa kutokea kwamba atawaza kwenda hizo sehemu. Lakini kwa sababu yupo na mimi ndo mtu nafanya kwamba anakuwa vile. Kwa basi na mimi na sababu yangu kwamba inapotokea jambo lolote lile huyo mtu lazima anifuate mimi. Kwa anapoanzia kwangu ndo wao sasa wanaona kama mimi nafanya nini? Napata. Lakini mimi kwenye usawa, huyo mimi ndugu yangu, muulize mwenyewe atakwambia. Ikitokea ukaona muamala kwenye simu yangu, lazima nimkute huyu. Dogo hapa kuna mtu, na mara nyingi sana miamala ya huyu ukaona muamala. Sio mara jana tumekuwa na Ahmed Ally. Tunaongea sawa?
Ameongea mwenyewe kama bana, mimi sasa hapa wewe brother hapa na hapa na hapa bana, katokea yeye wanapiga story bana, nimefurahi sana. Alikuwa anaondoka pale, hakutaka kuhojiwa na mtu, akamwambia mimi leo siko hivyo, ikabidi atulie. Alivyokuja kamera zikamfuata nyingi, lakini alisimama kwa niaba ya ndugu yetu hapa.
Vipi ambavyo mtu anaweza kumpata Kaweje wa Pachani? Kupitia mitandao ya kijamii, kama kuna namba ya ofisi.
Sawa sawa. Sasa hivi sisi tunapatikana kupitia kwa mitandao ya kijamii, hususan sana tuko YouTube pale, ukiandika Kaweje wa Pachani unamkuta Kaweje, lakini ukienda TikTok pale Kaweje wa Pachani unampata, amejaa kama wote. Lakini ukienda nini Instagram, sawa, Kaweje wa Pachani unampata, umeelewa? Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii mingi sana sasa hivi yupo, ameenea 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 kwenye mitandao yote ya kijamii, tuko live.
Kaweje, una kitu ambacho nataka kumalizie sasa, ambacho labda sijakuuliza. Malizia.
Swali gani?
Lolote ile labda unataka uongee nini ambacho labda ukizungumza hivyo na mimi nafsi yako itakuwa imeridhika kabisa.
Unawaambiaje Tanzania
Unawaambiaje Watanzania?
kwamba wakupe support ya aina gani?
Wakusaidie nini labda?
Wanipe spoti. Ndugu zangu, naomba wanipe spoti.
Wakupe?
Spoti.
Wakupe?
Spoti.
Hivi meno ilikuwaje hapo? Watu wanaweza kujiuliza huyu Kaweje ya meno ilikuwaje?
Sijajua.
Wewe umezaliwa hivyo meno una?
Sijajua. Nilishikwa ugoni. Mimi nilishikwa ugoni meno.
Kuhusu meno sasa.
Nikamatwa ugoni, nilifumia na mwanamke wa mtu ndani. Watu kabeba na upanga, akabeba kisu, akagonga meno na msumeno, kuku kuku, damu zikamwagika. Muda wa kurudi nyumbani, mke wangu akasema leo bwana wako nyumbani hajarudi. Kuna nini? Shemeji. Yule dada saa 2 akapigiwa simu, akamwambia dada, mumeo leo hayupo. Yupo kwa mwanamke. Yule lango lilifungwa. Mke wangu amekuja na hasira, akamwambia leo hii nataka kazi unayo uniambie kama unaenda kwa walaku, kama unaenda kona. Yule mke wangu pale pale bulaza analia. Umefanya mambo gani? Huku niona. Akamwambia tulia.
Wewe ni mke wangu.
Wewe mke wangu ndio nakupenda. Hii tunamaliza ndani usiku. Yule mwanamke langu kafungwa. Muda wa kufunga langu kaniambia leo nataka uniambie. Nataka talaka kesho. Hayo meno vipi? Kaambia meno amefanywa ugoni. Mwanamke wa wapi? Kaambia mwanamke simjui. Pale pale baada niseme akanitia kofi mwanamke na mbata pale pale, kaambia nataka uniambie. Nataka nigeuke pale pale kofi ma.
Ipata
Nataka uniambie. Kaambia Zaila nitakujibu baadaye. Yule Zaila amesema ni mimi kani, kaambia Zaila nitakwambia kesho asubuhi. Akaniambia no, sitaki kesho asubuhi.
leo leo.
Nataka leo niambie haya meno vipi? Mkamata ugoni? Kaambia nimeshikwa ugoni mama. Kaka pale pale niinuke. Niende msalani mbata. Ubampa upanga pa. Niinuke kofi. Kaambia Zaila vipi mama? Akasema mimi sitaki, najua nakupenda. Kama uniambii nakutia kisu. Bulaza mimi pale ndani mwili mlisha 200,000, kaambia nisamee. Utanitoa utumbo. Kaambia kama hela sina, mimi najua nakupenda Zaila. Chonde mama, ndoa ipo. Zaila kaleka kaambia sitaki. Nataka uniambie lile shati nikavaa. Kwenda nyumbani ile shati ikatia uvunguni wa kitanda.
Lenye damu.
La damu. Akasema huyu kuna kitu. Shati kuna damu. Lakini ninuke basi kofi pale pale mbali, kaambia Zaila una jambo, akasema sitaki, utaniua. Yule Zaila pale analia. Akamwita mama, akamwambia mama, bwana wangu leo ana hasira. Mama yake akafika, akamwambia Zaila, huyo baba leo msamee, arudi. Baba mimi mama yake Zaila, ukirudia mwanangu namkosa.
Ukweni hapo.
Ukweni hapo baba naulizwa leo, niliulizwa mara 6 na mama mkwe. Ukichelewa, ukikamata na ugoni, naita barua nyingine. Kwa kuna ikataa. Kaambia mama mkwe chonde. Pale pale Zaila akamuuliza mama yake, mwambie mwanangu, kuna swali nataka nikuulize. Mimi kaa nimewaza waza, nataka nikuulize swali mwanangu Zaila. Swali langu mwanangu. Kaweje huyu wa Pachani wa mitandaoni, je, unampenda? Yule Zaila akamwambia mama, hakuna bwana fekee, nampenda sana.
Kuna bwana?
Fekee.
Hakuna bwana?
Fekee.
Hakuna bwana pekee.
Pekee. Akamuuliza mama yake Zaila, yule Zaila, mwanangu Zaila, unampenda Kaweje wa Pachani, baba wa mitandaoni? Yule Zaila akamwambia mama, kwa Kaweje wa Pachani sichomoke. Mama pale umetoa mtego.
Wewe unampa nini wewe Zaila, mbona nakukubali hivyo?
Yule mtoto nilimwambia mimi ninaona ili naondoka ida, tukutane kwako. Yule Zaila anamwambia mimi nakupenda. Na yule binti nilikutana kwa mwamba wangu. Kuna mwamba pale Mwangaka. Kaka huyo mwamba huyo anauza vitu kocho kocho, huyo mwamba ana magari tika tika. Huyo kaka huyo mwamba.
Ulikutana naye.
Mwamba pale kwa Kayuni dukani. Pap! Pale fika dukani kwa Kayuni, kaambia Juma Kayuni, mimi wa silali kila siku. Kaambia vipi tena ndugu yangu? Kaambia sio vipi ndugu yangu. Mtoto yule Zaila kamkalishe.
Jomba Kayuni. Mimi nampenda.
Akamkalisha manake akakutongozea manake nini?
Kunitongozea mimi pale dukani kwa Baza Kayuni. Baza Kayuni sio mimi nawezeana na Kayuni urafiki pale madukani, kaambia Kayuni, ndugu yangu, sintaki mwanamke mwingine. Mimi nampenda Zaila. Jomba Kayuni akasema ukimoa Zaila kama mimi Kayuni rafiki yako boss na kutolea mchango. Nimekaa akamwambia Zaila, kama mimi rafiki yangu Kaweje ukubali uolewe na Kaweje wa Pachani. Yule Zaila akakubali. Kaambia Zaila, mimi rafiki yangu Kayuni huyu siku ya ndoa sitaki rafiki yangu Kayuni mwamba Kayuni boss Kayuni nisimangushe. Huyu Kayuni akasema Kaweje, ili jambo mimi nalimaliza. Kama mimi rafiki yangu Kayuni, ili jambo nalimaliza. Lazima uondoke na Zaila. Zaila mabwana wote wamakataa, amekutaka wewe. Je, umentilia nini? Kaambia yule mtoto nimemsugulia dawa za mang'ati. Nimemsugulia dawa za mang'ati za kusugua zile. Na jiwe. Nikamwambia unampenda.
Umesugua dawa, unasuguaje sielewa.
Ngoja. Unasugua zile dawa unaita litipwe.
Litipwe.
Unasugua hizo dawa?
Litipwe. Ukisugua ile mama, Ukitia zile dawa kaka, chukua chungu kidogo cha mboga, ile sufuria ndogo, koroga, mwaga pale ndani.
unatia kwenye chungwa, kwenye mboga.
Kakae masaa 3 uone mambo yake.
Kakae masaa 3.
Ukikaa masaa 3 kaka, yule mwali lazima aje kwako na begi. Odi, mimi nilikwambia mimi nakusugulia dawa. Zaya akaniambia nakuomba Kawe, kila siku nakuomba. Utaachana wanawake wote hawataki. Nikamwambia mimi Chaume nakaa na wewe. Utakula, utalala, kinangulia kitanda kila siku. Yule Zaya akaniambia unaachana, unalazia. Nikamwambia lazia naachana, napiga chini. Tarehe 25 nikurudi, kesho kutwa nikurudi da, kesho nakuja kwenu ukweni na kupenda wewe Zaila. Yule Zaila akaniambia huyo mfuayo utaachana. Nikamwambia wanawake wote siwataki, nakutaka wewe Zaila. Yule Zaila akamwambia mama,
Kuna mwingine hapa mfuaji hapo.
Akaambia huyo akaniuliza huyu nani, huyu nani Laila, akaniambia mimi nakupenda huyo Lazia mfuaje unawataka. Nikamwambia Lazia Laila, na kukishia mbele ya mama yako mzazi, mbele ya baba yako, simtaki Laila, simtaki huyu Lazia mfuaje, simtaki huyo Laila. Akaambia mama, huyo Laila akaenda kwa rafiki zake, akaambia rafiki zangu leo hii naombeni saa 12 nyumbani kwa mama naletewa barua ya posa.
Meneja, kuna kitu ambacho nimesahau.
Nafikiri tuko sawa. Labda wewe kama kuna ya kuongezea, maana sisi ni binadamu.
Bwana, mimi sina kingine kipya, nahisi nishamaliza kila kitu.
Asante, niseme asante.
Bwana, ni exclusive interview na ndugu zangu kutoka Pachani, maeneo ya kusini huko Mtwara. Ukizungumzia Kaweje Pachani, nazungumzia Nanyumbu, nazungumzia Mtwara yenyewe, nazungumzia vijiji vyote vile Kitama Kitama, Tandahimba, si ndio huko?
Na nyumba Huko kwa Muwata.
Kote huko kusini kwa nani?
Kwa babangu Muwata. Amechukua jimbo nzima lote.
Kwa babake Muwata amechukua jimbo zima lote.
Kote kote ameshinda.
Kote kote ameshinda. Ilikuwa ni mahojiano fulani hivi mafupi lakini ni matamu. Kama ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamuona tu Kaweje lakini hawafahamu chochote kuhusu yeye, kwa hakika atakuwa amepata walau kile ambacho alikuwa anatamani akifahamu. Mengi tumezungumza, lakini nafasi ni ya kwako. Hebu tuambie kwenye comment hapo, vipi ambavyo unafurahishwa na yale ambayo Kaweje amekuwa akiyafanya kila kukicha. Msafara wa Mamba na Kinge wa Kosi, kama kuna vile vile pia nakukwaza pia mchane kwenye comment hapo. Bana, mimi nakufanyaga hivi, mimi sipendi. Atafuta muda wake anajua kusoma hizi comment. Mwisho wa siku huenda akabadilika ama akapata kujifunza zaidi kutokana na hiyo comment ambayo wewe umecomment. Mwisho kabisa usisahau kumfollow kwenye mitandao yake ya kijamii, anaitwa Kaweje wa Pachani, Instagram, TikTok, Facebook, mtoto wa mama kama vile alivyosema.
Mtoto wa mama Samia Suluhu Hassan.
Sawa. Mwisho kabisa, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.